Dani, nimekutana na moja kati ya scenario inasema eti ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa sana Clatous Chota Chama, lakini pia Emmanuel Arnold Okwi. Osie? Sasa mimi nataka nikuulize swali wewe kama mchambuzi, kwa vile ambavyo tumemtazama Chama na Okwi kwa muda ambao kila mmoja amehudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ni yupi ambaye ameipa faida kubwa Simba? Tukianzia nyumbani, lakini pia katika mechi za kimataifa pia kama klabu bingwa barani Afrika na shirikisho, vitu kama hivyo.
Kiuhalisia ama ukitizama kwenye tunasema hapa tunawalinganisha watu wawili ambao kila mtu alikuwa na mafanikio ya aina yake kwenye klabu ya Simba.
Mm. Mm.
Unapomzungumzia Okwi na Chama ni watu ambao wote kwanza walikuwa na mafanikio na ilikuwa ni mmoja bado anaendelea kuwa ni kipenzi cha wana Simba ambaye ni Chama ambaye bado tunamuona kwenye picha akiwa na Simba, lakini Okwi tayari alishaondoka.
Mm. Mm.
Nikianza kwa Okwi ambaye alikuwa wa kwanza kuja. Okwi amefanya makubwa sana kwenye klabu ya Simba na jina lake litaimbwa na moja kati ya watu ambao watakaa kama wasema legend kwenye klabu ya Simba, huwezi ukaacha kumtaja Okwi.
Mm. Ndio. My legendary, yes. Mm. Yeah.
Lakini Okwi mafanikio yake mengi sana, ama alidominate zaidi kwenye soka la ndani.
Mm. La ndani.
Yaani mafanikio yake mengi, alichukua ligi kuu, alikuwa mfungaji bora ligi kuu, sijui yani hivyo mafanikio yake mengi yalikuwa ya ndani.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini kulingana pia na aina ya mfumo wa uendeshaji wa klabu kwa wakati huo.
Okay.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Wakati Okwi anacheza Simba, klabu ama Simba ama Okwi alikuwa kwenye fomu nzuri akiwa Simba.
Mm.
Klabu ya Simba ilikuwa yaani ukiwaambia kuhusu issue ya michuano ya klabu bingwa walikuwa hawakuelewi.
Mm. Ndio.
Wao ukiwaambia kuhusu michuano si ya kombe la shirikisho walikuwa hawakuelewi.
Mm.
Ila wao sehemu ambao walikuwa wanakuelewa zaidi ni kwamba tumfunge mtani, tuchukue kombe la ligi kuu la kipindi kile kwa na jina lake, tuseme ligi kuu, umeona, kwa sababu linabadilika mara kwa mara.
Mm. Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mafanikio makubwa, na kweli Okwi kwenye yale mafanikio ya Simba kwa kipindi kile alikuwa na fit.
Mm. Okay.
Kwa sababu gani?
Mm.
Aliwapa ligi kuu makombe, sio kombe ni makombe.
Makombe.
Alishachukua kiatu cha mfungaji bora, aliwafunga watani, umeelewa?
Ndio. Ndio. Mm.
Yaani vitu vyote vikubwa alivifanya akiwa Simba.
Okay.
Na ndio maana tunasema anasimama kama moja kati ya watu ambao wanakumbuka sana kwenye klabu ya Simba. Na kulingana, narudia tena, kulingana na mfumo na falsafa ya uongozi wa Simba kipindi hicho.
Oh yeah. Mm. Okay.
Lakini ukija kwenye issue ya Chama, Chama yeye amekuja kuwa mtu mwingine ambaye baada ya kuja kwake hapa sasa unakuja kuangalia kwenye ile profile ya Simba, inakuja kuonyesha kuwa falsafa ilikuwa imeshabadilika.
Mm. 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 Okay.
Kipindi Chama anakuja Simba, aliletwa kama target ya wachezaji ambao wanakuja kuisaidia klabu ya Simba kuweza kushiriki vyema kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Na ndio maana ujio wake anakuja Simba msimu wa kwanza tu,
Mm.
ama msimu ambao alikuja yeye unaofuata, Simba akaingia kwenye group stage club bingwa.
Ndio.
Kipindi hicho pia hiyo form pia inamchanganya na Emmanuel Okwi ambaye yeye amekuja mwisho, yani malengo ambayo yanakuishia mwishoni, naye pia alikuwepo Okwi.
Mm.
Kwa maana baada ya kuondoka kurudi Simba, kuondoka kurudi Simba, lakini kwenye hii mabadiliko ya kuanza sasa kutoa ile mentality ya kwamba tucheze tu ndani, tu dominate ndani, tuende na nje ya Afrika tujulikane Simba ni nani, Okwi alikuwepo japokuwa alikuwa mwishoni.
Okay. Mm. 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 Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ile round ya kwanza wanaenda robo finali, Okwi alikuwepo.
Okay.
Umeelewa? Lakini sasa mafanikio ya Chama ambayo amekuja nayo Chama, ama mafanikio ya Chama ambayo apata Simba, Chama yeye ameisaidia Simba zaidi kimataifa.
Mm. Mm. Okay.
Amechukua ligi misimu minne mfululizo, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini licha hata kuchukua ligi amesaidia Simba. Simba mara zote ilizofika robo finali Chama alikuwepo.
Ndio.
Na akiwa kama mchezaji, sio tu ile kuna ile mchezaji kuwepo, hapana.
Mm.
Kuwepo, lakini na vile vile alikuwa kama mmoja kati ya mchezaji muhimu.
Mchango mkubwa sana.
Mchango mkubwa sana akiwa ameshiriki kwenye klabu ya Simba.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio inakupa tofauti ya, yani tuseme kiufupi ili turahisishe mambo ni kwamba Okwi alisaidia sana Simba kwa wakati wake kwenye ligi ya ndani.
Mm. Okay.
Lakini Chama ameisaidia sana Simba kwa wakati wake kushiriki zaidi kimataifa.
Mm. Kimataifa. Japokuwa amefanya vitu pia katika michuano ya ndani, si ndio?
Ni ya ndani, yeah.
Au sio? Sawa. Kwa hilo mimi nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe pia inakuwaje. Sawa, tumeona, hebu tusogee kidogo tukimalizia malizia. Tumeona Yanga wako Misri sasa hivi na wanakamilisha tu zile ratiba. Unahisi Yanga anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu? Japo juzi uliniambia anaweza akapotea.
Sio tu kukamilisha pia ratiba, huu mchezo pia unatoa mtu ambaye anakwenda kuongoza group.
Ah, okay. Na japokuwa nimesikia pia malengo yao pia wanatamani wamalize wakiwa
Kwa sababu ukimaliza wa kwanza unapangiwa na mtu ambaye kamaliza group namba 2 ambaye kidogo anaweza akawa ni average, yani mnaenda naenda.
Na okay.
Lakini ukimaliza namba 2 maana unaenda kupangiwa na mtu ambaye ni yupo level za juu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatamani kwenda kupata matokeo kwenye huu mchezo, licha inaweza ikawa ni mchezo ambao labda kukamilisha ratiba, lakini kwa wakati huo huo pia anatamani kupata matokeo kwa sababu itamweka kwenye nafasi nzuri ya kukutana na mtu ambaye hatakuwa na madhara zaidi kwake.
Okay. Okay.
Lakini yote kwa yote, Yanga sasa hivi wapo wanasema kwenye tutumie kauli, wapo juu ya malengo yao, kwa sababu lengo lao ilikuwa ni kuishia group stage, lakini wamefanya kubwa zaidi.
Hapo juu ya malengo yao.
Sasa hivi wako robo finali.
No, yeah.
Inanikumbusha pia hata Simba for the first time wanashiriki michuano, yani so kwa mara ya kwanza kushiriki, sema ile kushiriki ile serious mpaka anafika robo finali. Unakumbuka lengo lake ilikuwa nini? Lengo lake ilikuwa ni kuishia group stage, lakini akajikuta amefika mpaka robo.
Yeah. Group. Yes. Okay. Sawa. Juma ngapi? Juma ni kesho tarehe 1 ndio kuna Yanga Simba kesho kuu.
Kesho Ijumaa ndo Yanga anacheza. Simba Jumamosi, na mechi zote ni muda mmoja. Yanga anacheza kesho saa 1, Simba anacheza Jumamosi saa 1.
Tumeona hamasa ni nyingi sana. Nimesikia pia kuna wawakilishi wametumwa kutoka ni Wydad.
Wydad.
Hivi hii ina ni kwamba tushaonekana sisi tuna mpira wa fulani wa figisu figisu sana ama ni nini? Wydad mpaka watume wao si wamalize michezo yao.
Issue ni kwamba wanaamini ya kwamba wao ushindi wao, yani Wydad kufanikiwa kwao kupo kwa Jwaneng. Yaani sawa sawa naona unaishi lakini unaamini bila mtu fulani, asipokuwepo mtu fulani na ana mtonyo huwezi kutoboa.
No.
Sio umeelewa?
Yeah.
Ndivyo ambavyo Wydad, yani Wydad kufanya vizuri kwa Jwaneng kwake ndo furaha.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kama vile ilivyokuwa Simba ikifanya vizuri ASEC kwake ndo furaha.
Naseki ndo vizuri.
Umeelewa?
Yes.
Japo kwenye huu mchezo kama ikitokea Simba akashinda na Wydad akashinda, maana yake wote wanakuwa na alama na wanakuwa na alama 9-9. Kwa hiyo tunarudi kwenye head to head.
9-9.
Walipokutana ilikuwaje? Walipokutana mchezo wa kwanza Wydad alishinda 1-0, lakini Simba alishinda 2-0. Kwa hiyo Simba tayari ana advantage ya kuwa na magoli mengi.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kitu kinachoangaliwa ni head to head.
Magoli mengi.
Ukiangalia hata Yanga kilichomfanikisha yeye kwenda kwenye hatua robo finali kabla ya mchezo wa mwisho ni head to head, kwa sababu ukiangalia pointi zake hata nani kama akishinda mchezo wa mwisho anaweza kuzifikia nani CR Belouizdad akishinda mchezo wa mwisho anaweza kufikia pointi za Yanga.
Yes. Okay. Yes. Okay.
Lakini issue ambayo inakuja kumgharimu ni ile head to head. Yeye alifunga bao 3, yeye kafungwa 4-0.
Okay, asante sana Super D.
Haya, asante sana.
Bwana sawa, hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Kunako mitandao ya kijamii pia unaweza kunifuatilia hapo Instagram, TikTok, lakini pia na Facebook ni Ali Mshana. Asante. Nilikuwa na Super D, mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa ukiwasikia juu ya kile ambacho amekizungumza ama tumekizungumza. Unaweza kushare ujumbe mfupi hapo chini upande wa comment, tuambie pia unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hii ni poa na itakuwa umetisha sana. Asante, tukutane tena kwa wasaa wengine. Bye bye.